Switch.
Oui.
Switch, yes.
No. Mena.
Oui, c'est juste un petit mot pour.
Oui, kocha alikuwa anaomba kama anaweza kuongea neno moja kwa ajili yenu, kama hamna shida.
Oui, je voulais dire que j'espère que les deux équipes, on pourra offrir un bon spectacle pour tous les fans et les amoureux du football en Tanzanie. Et que donc ce match-là soit vraiment une vitrine de la progression du football tanzanien.
Yeye anachokisema ni kwamba anatarajia au anahisi kwamba kesho mchezo utakuwa mzuri na utakuwa ni mchezo pia wa kufurahisha, lakini pia anasema kwamba mchezo wa kesho unakuwa kama ni mfano wa kuendelesha kupandisha mpira wa Tanzania na kuifanya Tanzania ijulikane mbele zaidi.
Ok. Merci. Thank you.
Asante sana.
Thank you.
Asante sana.
Switch, switch, switch. Yes.
Haruna, ni nafasi yako sasa. Kwa bahati nzuri sana umeshacheza mechi hizi nyingi tena ukiwa katika vikosi vyote viwili. Ushacheza ukiwa Yanga dhidi ya Simba, ukacheza ukiwa Simba dhidi ya Yanga, na sasa unaenda kucheza tena ukiwa Yanga dhidi ya Simba. Kuna vitu vitakuwa tofauti kwako wewe ukilinganisha na wachezaji wengine. Kwa wewe unadhani kuna jambo gani la tofauti ambalo wanahabari wangependa kulisikia kutoka kwako unapouelekea mchezo huu wa kesho?
Kwanza nawashukuru. Na mimi nashukuru kuwepo hapa. Kama ulivyosema, nimecheza hizi mechi nikiwa pande zote mbili, lakini niseme ni mchezo mkubwa, ni mchezo, najua mchezo ukiitwa dabi ni dabi kweli, ila mimi niseme ni mchezo ambayo unahitaji utulivu mkubwa kwa wachezaji ili mtu aweze kuperform vizuri. Ila mimi niseme kwamba kwangu binafsi, napenda kusema mchezo mkubwa unachezwa na wachezaji wakubwa. So ni mchezo utakuwa sio rahisi kwa sababu pande zote mbili wanahitaji kila mtu kushinda, lakini timu itakayojiandaa vizuri basi itaibuka na ushindi.
Maswali matatu kwa Haruna Niyonzima ambaye amesema mchezo mkubwa unachezwa na wachezaji wakubwa.
Naam. Haruna, nataka kurudi hapo hapo kwa mchezo mkubwa unacheza wachezaji wakubwa, kwamba ni muda mrefu sana umekuwa hupatiwi nafasi ya kucheza, na kwamba tunaenda kwenye dabi ambayo ni mchezo kama ulivyosema, experience yake yote unaijua. Unadhani kwa mazoezi yenu na kikosi kwa ujumla, kwa sababu tayari kuna wachezaji ambao walikuwa wanachezeshwa kila siku kama Carlinhos ambaye alipata mechi nyingi, hata kuwepo nafikiri atakuwa sehemu ya mchezo. Kwako wewe sasa unahisi kwamba hii ni nafasi pekee ambayo unaenda kuipata kupitia mchezo huu?
Mimi siwezi kusema kwamba hii ni nafasi naenda kupata kwa sababu najiandaa ili nicheze, lakini maamuzi yote ni ya mwalimu. Kama ataona mimi nafaa kucheza, mimi binafsi nitacheza, na kama naona sintafaa kucheza, basi nitaiombea timu yangu kuweza kupata pointi tatu ambazo tunazihitaji kwa sisi wote kama wanayanga. Lakini nisema kama pia nitaweza kupata nafasi hiyo, ni mchezo ambayo naizoea, naweza nikacheza na nikaisaidia timu yangu.
Swali la pili kwa Haruna Niyonzima.
Haruna, mnakwenda kwenye dabi kama ambavyo umesema, maneno yanasemwa mengi, wewe unasemaje na wao wanasemaje? Wachezaji ninyi ndio mtakwenda kuhitimisha hilo neno la kwani wao wanasemaje. Mashabiki wanatoka nyumbani, kila mtu anakihitaji ushindi, ni wachache ambao watakuja kutegemea dakika 90. Nini la kuzungumza na mashabiki wako wa Yanga, lakini kuelekea ile pressure ya ule mchezo, ninyi wenyewe wachezaji mnaikabili vipi? Yaani neno lako kwa mashabiki katika hizo dakika 90.
Mimi niseme kwamba mashabiki wa timu yangu waje kwa wingi. Sisi tumejiandaa vizuri na pressure sisi kama wachezaji tumewaachia watu wa nje. Sisi hatuna pressure.
Mchezo tuliuandaa vizuri, walimu wameweza kutoa kile ambacho wanacho ili tuweze kufanya kile ambacho tunakihitaji. Kama alivyosema mwalimu, siwezi kuzungumza tumejiandaa hivi, tutafanya hivi, ni kama kuuza silaha, lakini niseme kwamba mashabiki waje kwa wingi. Sisi tuko vizuri na tumejiandaa vizuri na mechi tunaitaka kwa.
Swali la mwisho. Swali la mwisho.
Huku huku kuangalia.
Haya, sawa.
Haruna, Komanda kashasema vitu vingi hapa.
Naam.
Kwenye kikosi wewe ndio senior, umecheza dabi nyingi sana. Wanasema kuna majukumu ya kocha, kuna majukumu ya kapteni, lakini pia kuna majukumu ya senior player nje na nje ya uwanja. Kitu gani una insist wachezaji wenzako kwenye dressing room, lakini pia kwenye vyumba vyenu vya kulala kwa camp na training? Kitu gani una insist wachezaji wenzako?
Mimi ushauri ambaye naweza nikawapa wachezaji wenzangu, nahisi ni kuwa na utulivu kwa mechi ya kesho, kwa sababu kama nilivyoanza kusema ni mechi kubwa, of course ni mechi ambaye tunahitaji kurespect, lakini kikubwa ni kufuata kile ambacho mwalimu ametuelekeza na kuwa cool, kwa sababu mwisho wa siku hii ni mpira tunacheza, tunatakiwa kufurahia kazi. Ila kitu kikubwa ni kwamba tufuate masharti ya mwalimu, tufuate alichotuambia, na mimi naamini hakuna mchezaji Tanzania ambaye hapendi kucheza mchezo wa kesho. Yaani kila mchezaji yeyote, iwe sijui wa Kagera, iwe wapi wa wapi, yani anatamani kukutana na mechi ya kesho. So ni wakati wa mchezaji kuonesha kwamba yupo pale, sio kwa bahati mbaya, yupo pale kwa sababu anaweza. Na mimi naamini wachezaji wangu, mimi nawaamini kila mmoja anaweza. Naweza kusema hivyo.
Asante Haruna, na tuwatakie mchezo mwema kesho. Tunaendelea moja kwa moja jamani.
Naam, mkutano wa kwanza kwa maana mara ya kwanza wanamaliza kwa maana ya upande wa Young Africans pamoja na nahodha wa timu na sasa kinachofuatia ni kubadilishana kwa maana ya upande wa timu ya Simba.
Niambie.
Kama kocha kile baada ya kuelekea kwenye mchezo anaendelea kuwekwa sawa. Mchezo ambao utakuwa ni mgumu na.